Kocha Zanaco mkavu sana. Yaani supu ya watu wametia nazi alafu wanaendelea kuwaambia kwamba eti usikate tamaa. Wao wametengeneza nafasi nyingi wameweza kuzitumia. Anyway ndio sehemu ya mchezo, lakini kiukweli supu imetiwa nazi kwa upande wa Yanga. Lakini ukiwazungumzia Yanga wenyewe wameonyesha udhaifu kwenye hilo eneo kwa maana ukata upepo, lakini pia sababu ambazo zimefanyika zimeshindwa kuonyesha utofauti kati ya kipindi kilichoanza kwa maana kikosi cha kwanza na kikosi ambacho kiliingia kipindi cha pili. Tulishuhudia baadhi ya majina yakienda nje, lakini
Hususan alipotoka Juma Shaban, Faisal Salum, of course Mukoko hakuwa na game nzuri.
Yeah.
Nadhani yani Kibangala amecheza vizuri kipindi cha pili kuliko hata Mukoko alivyocheza kipindi cha kwanza.
Yes, imekuwa hivyo, lakini tulitakiwa kuona utofauti ambao wale waliotoka mwanzo na hawa walioingia, yani hawa hawajapata hata ile dakika moja ya kucheza, basi wana nguvu kuliko wale ambao wameingia. Tofauti ilikuja katika hilo eneo. Kwa hiyo nafikiri ni jambo kubwa zaidi ambalo Mwalimu Nasreddine Nabi na benchi la ufundi la Yanga limeona hilo tukio ama limeona hiyo kesi unaweza kwenda kuifanyia kazi, ijapokuwa muda ni mdogo sana. Nilizungumza siku mbili tatu kabla ya hili tukio kwamba binafsi siangalie matokeo kama sehemu ya kielelezo cha kupima wananchi hii leo kutokana na aina ya pre-season ambayo wameifanya na aina ya matokeo ambayo watakwenda kuyapata. Lakini hiki ambacho kimejitokeza hii leo ni wazi kwamba Mwalimu Nasreddine Nabi ana uhitaji wa kuendelea kupata game time nyingi, kuendelea kuumiza wachezaji wa Yanga, kutafuta hiyo pumzi ambayo wameonekana kukata. Lakini pia hata kwenye squad selection ipo haja ya kuendelea kuangalia mara mbili mara tatu zaidi aina ya wachezaji ambao anawaanzisha na wale ambao anaweka benchi. Vinginevyo ni mechi nzuri, mechi ambayo ina hadhi ya kuitwa kwa mechi ya kimataifa. Ukiangalia Zanaco wameonyesha kama ni watu ambao wanakwenda kushiriki ligi ya mabingwa barani Afrika, lakini haiondoi ile statement yangu ambayo nilizungumza mwanzo kwamba wametia nazi katika supu ya wananchi hii leo kutokana na kile ambacho walianza nacho tangu asubuhi mpaka hivi majira haya usiku ambao tunazungumza. Lakini Yanga wanayo nafasi ya kurekebisha haya ambayo kuna, japokuwa siku ni chache na majukumu yatakuwa mengi zaidi siku za karibuni, lakini wanaweza kupata game tatu nne hapo katikati za back to back wakafanya kile ambacho wanakitarajia kukifanya, ama tunaweza kuona wamebadilika zaidi kutokana na mahitaji ya aina ya mechi ambazo zitapata kutokana pia na yale ambayo wamejitokeza katika mechi ya leo. Kwa hiyo usajili mzuri wameufanya, lakini bado wanahitaji muda kwa ajili ya kutengeneza kikosi, kwa maana chemistry. Wachezaji mmoja mmoja wana uwezo tunaona, lakini teamwork inahitajika zaidi, pattern ya kuunganisha. Saido sio Saido yule ambaye tulimuona akiwa na Yanga amekuja kwa mara ya kwanza. Saido ambaye kama vile ame drop zaidi. Nafikiri majeraha ambayo ameyapata alimfanya mpaka afikie katika engo hii, lakini bado ni mtu ambaye akiendelea kupata game time na akaendelea kujiamini anaweza kurejea katika njia yake ile.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo mimi nafikiri Yanga wana uhitaji zaidi wa mechi za back to back za kirafiki wameweza kupata ili warejee katika njia yao ambayo watu wengi wamezoea kuwaona.
Kwa mujibu wa ratiba Hinjo hawana muda. Leo ni tarehe 29, ratiba ya CAF preliminary wanacheza tarehe 11 kama sikosei.
Yes, wiki mbili zijazo, na kipimo tayari wamekwisha kiona kwamba huko wanakokwenda aina ya timu ambazo wanakwenda kukutana nazo ziko hivi. Inawezekana Zanaco ni kipimo sio kikubwa sana, lakini kwa kuanzia Yanga wanaweza kuitumia nafasi hii kuitengeneza timu yao. Safu ya ulinzi na tumeweza kuona makosa ambayo yamefanyika kuruhusu mabao mawili. Tumeweza kuona kwenye eneo la kiungo nafasi za kutengeneza zilikuwa finyu sana kumtafuta Heritier Makambo. Naweza kusema tangu mchezo umeanza Makambo tumeweza kumuona kwenye nafasi moja au mbili tu, lakini moja kaitumia vema. Ndio mshambuliaji anavyokuwa. Lakini ukija ukiangalia kwenye eneo la mwisho pia jinsi wachezaji wanavyocheza, kila mchezaji alijaribu kuonyesha uwezo wake binafsi. Aziz Moloko kija baadaye akaja kaingia Yakuba, pengine kulink up na wachezaji wapya wanahitaji muda zaidi kwenye uwanja wa mazoezi kufanya kazi zaidi. Nafikiri kocha Mohamed Nasreddine Nabi amekiona kikosi chake jinsi kilivyo, anajua pa kuanzia sasa baada ya mchezo huu mgumu dhidi ya Zanaco.
Yes, wanahitaji mechi ama kwa hakika, lakini mimi ninachokiona sijui kama watapata mechi mbili za kirafiki ama mechi tatu kabla hiyo tarehe. Rivers sio wa kitoto.
Yes.
Siku wana wiki mbili, hebu mpige mahesabu.
Wiki mbili.
Wanaweza kutumia masaa 72, masaa 72 kupata angalau hata game mbili tatu.
Sababu Yanga hawana haja kwenda Nigeria kuweka kambi wiki nzima. Wana uwezo wa kwenda siku mbili kabla ya mechi wakacheza wakarudi.
Wakacheza kwa ajili ya marudiano.
Kwa hiyo ili kupunguza hizo siku za kwenda, wanaanzia hapa.
Yanga si wanaanzia hapa?
Kama wanaanzia hapa basi wana game time ya kutosha.
Ah, wanaanzia Dar es Salaam.
Yanga inaanzia Dar es Salaam.
Wanaweza kupata hata game mbili kwa game tatu, kwa maana ya saa 72 saa 72. Wanaweza kupata.
Ni njia nzuri ya kuendelea kujijenga zaidi. Mazoezi pekee hayatoshi. Kipimo kikubwa ni mechi ambazo zinakupa nafasi nzuri ya kujua udhaifu.
Kocha Zanaco mkavu sana. Yaani supu ya watu wametia nazi alafu wanaendelea kuwaambia kwamba eti usikate tamaa. Wao wametengeneza nafasi nyingi wameweza kuzitumia. Na anyway ndio sehemu ya mchezo, lakini kiukweli supu imetiwa nazi kwa upande wa Yanga. Lakini ukiwazungumzia Yanga wenyewe wameonesha udhaifu kwenye hilo eneo kwa maana ukata upepo, lakini pia sababu ambazo zimefanyika zimeshindwa kuonyesha utofauti kati ya kipindi kilichoanza kwa maana kikosi cha kwanza na kikosi ambacho kiliingia kipindi cha pili. Tulishuhudia baadhi ya majina yakienda nje, lakini
Hususan alipotoka Juma Shaban, Faisal Salum, of course Mukoko hakuwa na game nzuri.
yeah.
Nadhani yani Kibangala amecheza vizuri kipindi cha pili kuliko hata Mukoko alivyocheza kipindi cha kwanza.
Yes, imekuwa hivyo, lakini tulitakiwa kuona utofauti ambao wale waliotoka mwanzo na hawa walioingia, yani hawa hawajapata hata ile dakika moja ya kucheza, basi wana nguvu kuliko wale ambao wameingia. Tofauti ilikuja katika hilo eneo. Kwa hiyo nafikiri ni jambo kubwa zaidi ambalo Mwalimu Nasreddine Nabi na benchi la ufundi la Yanga limeona hilo tukio ama limeona hiyo kesi unaweza kwenda kuifanyia kazi, ijapokuwa muda ni mdogo sana. Nilizungumza siku mbili tatu kabla ya hili tukio kwamba binafsi siangalie matokeo kama sehemu ya kielelezo cha kupima wananchi hii leo kutokana na aina ya pre-season ambayo wameifanya na aina ya matokeo ambayo watakwenda kuyapata. Lakini hiki ambacho kimejitokeza hii leo ni wazi kwamba Mwalimu Nasreddine Nabi ana uhitaji wa kuendelea kupata game time nyingi, kuendelea kuumiza wachezaji wa Yanga, kutafuta hiyo pumzi ambayo wameonekana kukata. Lakini pia hata kwenye squad selection ipo haja ya kuendelea kuangalia mara mbili mara tatu zaidi aina ya wachezaji ambao anawaanzisha na wale ambao anaweka benchi. Vinginevyo ni mechi nzuri, mechi ambayo ina hadhi ya kuitwa kwa mechi ya kimataifa. Ukiangalia Zanaco wameonyesha kama ni watu ambao wanakwenda kushiriki ligi ya mabingwa barani Afrika, lakini haiondoi ile statement yangu ambayo nilizungumza mwanzo kwamba wametia nazi katika supu ya wananchi hii leo kutokana na kile ambacho walianza nacho tangu asubuhi mpaka hivi majira haya usiku ambao tunazungumza. Lakini Yanga wanayo nafasi ya kurekebisha haya ambayo kuna, japokuwa siku ni chache na majukumu yatakuwa mengi zaidi siku za karibuni, lakini wanaweza kupata game tatu nne hapo katikati za back to back wakafanya kile ambacho wanakitarajia kukifanya, ama tunaweza kuona wamebadilika zaidi kutokana na mahitaji ya aina ya mechi ambazo zitapata kutokana pia na yale ambayo wamejitokeza katika mechi.